Hii ni hadithi ya Kiswahili. Subscribe na bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Mbuni alisifika sana kuwa ni ndege mwenye tabia nzuri kuliko ndege wote mwituni. Sifa hizo zilitokamana na tabia yake iliyokuwa nzuri sana, kwa maana mbuni alikuwa ni mnyama aliokuwa na busara iliyojaa tele, pamoja alikuwa na tabia nzuri sana ya kuwapendeza wanyama wengine. Kutokana na tabia yake iliyokuwa nzuri, ilimfanya kuendelea kutengeneza kundi kubwa la marafiki wengi katika ule mwitu uliokuwa umejisheheni wanyama waliokuwa wengi. Ho, ninasifika sana kwa tabia nzuri na sifa zangu zimeenea kote kote katika mwitu huu. Nina marafiki wengi sana, lakini nina jambo natamani nimpate rafiki mwenza kuliko wote, ambaye naamini nitashirikiana naye iwe vuli, iwe kiangazi, iwe masika. Rafiki wangu wa dhati tutakaoshikamana kwa shida na raha. Mbuni aliwaza sana kwa muda, akijiuliza katika wale marafiki watatu, nani atakuwa rafiki wa dhati kuliko marafiki wote. Marafiki hao walikuwa ni tembo, nyoka pamoja na simba. Alitamani kumpata rafiki mmoja atakayekuwa rafiki wa dhati kuliko wote, ambao atashirikiana naye katika siku zote za shida na raha, hasa katika wakati ambapo maji yanakuwa haba kabisa katika mbuga, ili iwe rahisi kwenda kuipiga safari kule kwenda kutafuta maji katika masafa marefu. Ho, nimefikiria kwa muda na nimefikiria kitu kimoja kizuri kuliko mambo yote niliyowahi kufikiria. Nimegundua kuwa tembo ni rafiki mzuri, kwa maana yeye ana nguvu kuliko wanyama wengine, lakini pia anaweza kung'oa miti, na tembo anaweza kunikinga dhidi ya wanyama wengine. Atanikingia kifua, sio? Haha. Lakini pia hata ule wakati wa kiangazi, tembo atanisaidia mkonga wake katika kuchimba chini ili tuweze kupata maji ya kujikimu. Ha, huyu rafiki mzuri sana, nampendekeza tembo awe rafiki wangu wa dhati. Hatimaye urafiki wa tembo pamoja na mbuni ukawa ni miongoni mwa urafiki uliokuwa umeota sana mizizi. Kiukweli waliishi sana kwa muda mrefu, na kati yao hakuna yoyote aliyeweza kuleta mgogoro dhidi ya mwenzake. Lakini wahenga wanasema hata vikombe havikosi kugongana kabatini. Siku moja simba alimletea maneno ya uchonganishi tembo, akimweleza kuwa mbuni ana hila mbaya dhidi ya watoto wa tembo. Bwana Tembo, kuna habari moja nimeipata dhidi ya rafiki yako. Habari gani hiyo tena, rafiki yangu wa dhati Simba? Najua unayo rafiki, lakini sio rafiki mwema kwako. Nani tena huyo? Si rafiki yako Mbuni. Mbuni anataka kuulia watoto wako wote ili yeye aweze kuneemeka wakati wa kiangazi, kwa maana chakula kitakuwa adimu sana. Lakini endapo akiwa amewaua watoto wako, yeye ataweza kufaidika kwa kunenepa. Na nimesikia kuwa atawasingizia kuwa wanao waliumwa ndo maana wakafa, lakini hilo ni hila zake za kutaka kuwaua watoto wako. Ah, kumbe huyu sio rafiki mwema, na kwa kuwa ametaka kuniumiza mimi, na mimi angali nikiwa nimempa moyo wangu, basi nitamuulia watoto wake kabla yeye hajaniulia watoto wangu. Nitakubidi ufanye hivyo kwa sababu huyu sio rafiki wa dhati kabisa.
na usimwamini tena. Tembo alikasirika sana kwa kusikia maneno yale yaliyotoka kwa rafiki yake hajulikanayo kama simba. Hakika ghadhabu tembo zilimpanda na alikwenda moja kwa moja kwa watoto wa mbuni na kuwakanyaga kanyaga moja baada ya nyingine, na wanawe mbuni wakaweza kufariki wote.
Nani kaniulia wanangu jamani? Wanangu nimewatafuta sana jamani kwa siku nyingi. Imekuwaje tena leo huyu ananiulia watoto wangu? Na hakika kuanzia leo, kwa machungu haya niliyoyapitia, hakika tembo hatakuwa rafiki yangu tena, kwa sababu sio rafiki mzuri kabisa. Kaniulia wanangu, hacha nikamtafute rafiki mwingine wa kuishi naye, sio tembo tena.
Mbuni aliumia sana kwa kuwapoteza watoto wake aliokuwa akiwapenda sana, na hivyo akaamua kwenda kwa rafiki mwingine ili akaanzishe unasabu mwingine. Rafiki huyo naye alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni nyoka.
Nyoka, nyoka, tafadhali naomba nianze kuishi kwako. Mimi sio rafiki yake tena na tembo. Kaniulia wanangu wote na sasa sina hata mtoto mmoja.
Oh mwanangu, usijali kabisa. Karibu hapa nyumbani, utaishi kwa shida na raha, wala usiwaze kuhusu tena tembo. Utaishi nami siku zote. Mbuni alipata hifadhi kwa nyoka, wakaishi maisha marefu sana. Hatimaye mbuni akapata watoto wengine. Kwa kadri walivyoendelea kuishi, hatimaye mara njaa ikaweza kuwadia katika pori lile, na hivyo kukaweko na ukosefu mkubwa wa chakula. Hivyo nyoka akaanza kuyasema haya maneno ya kustaajabisha.
Haiwezekani kufa na njaa wakati watoto wa mbuni wako hapa, tena wamenona kweli kweli. Nitawala watoto wa mbuni wote, na kama hakija hawezi kunifanya lolote.
Na kama akitaka kuleta ujeuri wake, nitamtilia sumu yangu katika mwili wake, naye atafariki pia, na nitamula kama nilivyowala wanawe. Haha, aniwezi mbuni. Maskini wanawe wa mbuni wakaliwa tena na nyoka. Hakika lilikuwa ni jambo lenye maumivu makubwa kwa mbuni. Mbuni aliumia sana, na kwa kuwa yeye alikuwa hawezi kushindana na nyoka, aliona bora afunge virago aende zake huko mbali.
Kuanzia leo sitokuwa na rafiki mwingine tena. Hakika nimekuwa na rafiki na tembo, naye kaniulia wanangu. Nikawa na urafiki na nyoka, naye kaniulia wanangu. Sasa ninakwenda kuishi peke yangu mbugani.
Mbuni aliondoka peke yake na kwenda kuishi mwenyewe huko mbugani. Hakutamani tena aendelee kuwa na urafiki wa aina yoyote na mnyama. Hivyo ndiyo maana mpaka leo ukitazama katika mbuga mbalimbali utamuona mbuni akiwa katika uwanda mpana mwenyewe. Na hadithi yangu imekomea hapa. Hadithi yetu inatufundisha sio kila rafiki inafaa umweleze siri yako ama umweleze mafanikio yako. Wapo marafiki wengine anakuchekea usoni lakini amekununia moyoni.